Mtazamaji, ni Kigoda sasa, kama ambavyo umeona hapo kwenye runinga yako, na tulikwambia kwamba leo kwenye Kigoda tutakuwa na mtaalamu hapa na tutakuja kuzungumza kuhusu swala hili la sickle cell ama selimundu, ikiwa leo ni maadhimisho ya siku hii ya selimundu ambapo inafanyika pale katika viwanja vya kituo cha afya Makole hapa Dodoma. Na hapa studio tayari tunaye mgeni wetu kwa siku ya leo. Huyu ni Daktari Anita Chale, yeye anatoka ofisi ya mganga mkuu wa jiji la Dodoma na kituo chake cha kazi ni kituo cha afya Chang'ombe pale. Habari za asubuhi, karibu sana Chang'ombe.
Nzuri, asante.
Mambo yakoje huko?
Chang'ombe mambo ni mazuri, kituo chetu ni kipya, hakijafikisha hata mwaka mmoja, lakini tunaenda vizuri.
Kabisa.
Asante.
Hivi ndo kila kituo kimejengwa kile na kituo cha afya wakati
Tumeandika sana hizo stori za kituo cha afya wakati kabla hakijajengwa mpaka kimekuja kujengwa na sasa hivi kimeanza kufanya kazi.
sawa sawa.
Hongereni pia.
Asante sana.
Sawa, leo ni maadhimisho ya siku ya selimundu, wengi wamezoea kuita sickle cell kwa jina la kitaalamu zaidi. Sasa tuweze kufahamu kwanza selimundu ama sickle cell ni nini?
Ni
Asante. Sickle cell ni ugonjwa wa urithi ambao unatokana na mtoto kurithi vinasaba viwili kutoka kwa mzazi, kwa kila mzazi. Ina maana anapata kinasaba kimoja kwa kila mzazi kinachomsababishia yeye aweze kuwa na ugonjwa au tabia za selimundu. Kwa hiyo tukisema sickle cell maana yake au selimundu maana yake amerithi vinasaba. Vinasaba hivi vinasababisha ile hali ya kawaida ya chembechembe nyekundu za damu ambalo umbo lake ni duara na linaweza kubadilika linapopita katika mishipa ya damu kuwa katika hali ya urefu au mwezi mchanga au mundu Kiswahili. Kile ambacho wanakatia majani na kuwa na mabadiliko ya hilo umbile. Huo ndio ugonjwa wa selimundu.
Na umezungumza hapo, ni lazima ni ugonjwa wa kurithi, lakini ni lazima uchukue kutoka kwa wazazi wote wawili.
Ndio.
Ikitokea mzazi mmoja ndo ana hizo naita tabia, ana hizo tabia za sickle cell na mzazi mwingine hana, wana uwezekano wa kupata mtoto ambaye hana ile tatizo.
hana.
Wana uwezekano wa kupata mtoto ambaye hatakuwa na ugonjwa, lakini wanao uwezekano wa kupata watoto ambao watakuwa na tabia. Na tunaposema watakuwa na tabia, ina maana wao wanapokuwa na ile tabia haiwadhuru wao, hawaonyeshi dalili, lakini atakapopata mwenza ambaye naye ana tabia, wanaweza wakazalisha watoto wenye ugonjwa wa selimundu baadaye.
Kwa hiyo tabia sio ugonjwa.
Kwa sio ugonjwa, ni kuna vitu viwili sasa hapa ambavyo mimi mwenyewe pia navielewa.
Sawa kabisa. Tabia sio ugonjwa, ni vinasaba ambavyo vinabebwa. Tunapozungumzia vinasaba, tunazungumza zile tabia. Wewe na mimi hapa ni weusi, mwingine anaweza kuwa mweupe, ndivyo inavyokuwa. Lakini sasa zile tabia ambazo zinakuwepo zinakuwa yeye hazimfanyi huyu mtu kuwa mgonjwa. Mara nyingi anaweza asionyeshe dalili kabisa, mara chache anaweza akaonyesha dalili ambazo sio za hatari sana. Labda akipungukiwa sana na maji, akafanya mazoezi makali, anaweza akapata dalili kidogo, lakini yeye mwenyewe anakuwa sio mgonjwa. Kama nilivyosema, tatizo linaanza anapokutana na mwingine mwenye tabia au vinasaba kama hivyo, ndipo sasa wanazalisha mtoto ambaye ana ugonjwa wa selimundu tunaozungumzia leo.
Haiwezi kutokea yani watu wote wakawa na hizo tabia na wakapata mtoto ambaye hana selimundu.
Wanapokuwa wazazi wawili wote wana tabia, kuna uwezekano wa kupata watoto wazima kabisa ambao hawana selimundu mmoja, lakini pia watapata mtoto ambaye ana selimundu. Wa kwanza nimesema wa kawaida, ambaye ile chembechembe nyekundu, na tunachokizungumzia hasa kwenye chembechembe nyekundu ni ile protini inayobeba oxygen aina ya hemoglobin. Wengi tunasema nimeenda kupima damu, kile kipimo kile hemoglobin au HB ndio ambayo inabeba hii tabia yote tunayoizungumzia.
Kwa hiyo anaweza akapatikana mwenye hiyo hemoglobin ya kawaida, akawa ni mtu wa kawaida asiyeumwa kutoka kwa hawa wenye tabia wazazi wawili. Lakini anawezekana akapatikana mtoto mmoja. Tunapozungumzia hivyo tunazungumzia watoto wanne kama kizazi cha hawa wazazi wawili wanaokutana, watoto wanne. Wa kwanza anaweza akazaliwa akiwa mzima mmoja, mmoja anaweza akazaliwa akiwa na tatizo la selimundu, na wawili wakazaliwa wakiwa na tabia. Kama tunakumbuka lile somo la genetics kule shuleni. Asante.
Sawa sawa. Selimundu ni ugonjwa wa namna gani?
Aha, nadhani unataka kufahamu dalili. Selimundu ni ugonjwa ambao kama nilivyosema ni wa kurithi, kwa hiyo mtoto atazaliwa nao. Na mara nyingi kama yalivyo magonjwa mengi ya kurithi, tabia hizi au dalili hizi zinaanza kuonekana mapema. Mara nyingi ni ndani ya mwaka wa kwanza, lakini wanasema mara nyingi kuanzia miezi 5 na kuendelea. Mtoto ataanza kuonyesha dalili, anaweza akaanza kuumwa mara kwa mara, lakini hawa watoto wadogo mara nyingi wanaanza kusikia maumivu na uvimbe kwenye vidole vya miguu pamoja na mikono. Hizi ndizo zinakuwa dalili za awali. Lakini baada ya hapo anapata dalili nyingi za upungufu wa damu. Mara nyingi anaweza akaenda hospitali kwa vile ana homa na ana hizo dalili nyingine za kuwa na vivimbe kwenye vidole vya miguu na mikono. Unakuta tu kwamba ana upungufu wa damu, akaongezewa damu mara ya kwanza, lakini baadaye mnapokuja kufuatilia ndipo mnagundua kumbe mnapambana na ugonjwa wa selimundu. Kwa hiyo pia atapata maambukizi ya mara kwa mara, atapata dalili nyingine anapoendelea kukua, kwa sababu kumbuka changamoto iliyoko ni kwamba tulisema hizi seli zimebadili umbile. Kwa hiyo kikubwa kinachosababisha ni kwa sababu ya yale mabadiliko ya umbile yanasababisha damu, hizi chembechembe nyekundu zisipite vizuri kwenye mishipa ya damu. Na kama hazipiti vizuri, na maana zinakwama. Zinapokwama, kumbuka hizi chembechembe zinabeba hewa ya oxygen, damu yenyewe pamoja na virutubisho kwenda sehemu mbalimbali ya mwili. Kwa hiyo vikishakwama, ndio kusema vile viungo vilivyokuwa vinapelekewa damu, virutubisho na hewa vitakosa hewa. Kwa hiyo vikishakosa hewa, tunapata dalili kutokana na sehemu ambayo damu ilikuwa inaenda. Kwa hiyo tutaanza na hivyo vidole vya miguu na mikono, tutakuja kwenye kifua, atapata maumivu makali ya kifua, atashindwa kupumua, atakohoa, na wakati mwingine inakuwa ni kama kichomi, tumezoea kusema nimonia, lakini kumbe inatokana na kukosekana kwa hewa safi ya oxygen. Kama hiyo hewa itakosekana, hapo imekosekana kwenye mapafu, atapata maumivu ya kichwa, ya kifua. Lakini kama imekosekana kwenye figo, ina maana ataanza kupata dalili za kushindwa figo kufanya kazi. Kumbuka kila kiungo kinahitaji hewa ya oxygen, kinahitaji virutubisho ili kuweza kufanya kazi. Kama itaenda kwenye ubongo, anaweza akapata hata kiharusi. Huyu mgonjwa wa sickle cell ana dalili nyingi. Lakini kama hiyo haitoshi, kama itaenda kwenye bandama, bandama lake litavimba, limekosa hewa na dalili nyingine. Kwa hiyo atakuwa na dalili kutokana na sehemu iliyoathirika. Lakini kitu kingine kama nilivyosema, dalili yake nyingine, atakuwa mara kwa mara anapata upungufu wa damu. Na kwa nini anapata upungufu wa damu? Kwa sababu chembechembe nyekundu za damu kwa kawaida zina uwezo wa kuishi siku 100 mpaka 120. Hiyo ni kawaida, zile zilizo za kawaida. Lakini hizi zenyewe kutokana na umbile zinaharibiwa kwa haraka. Kwa hiyo kwa sababu zinaharibiwa kwa haraka na kwa sababu hazina uwezo wa kusafirisha vizuri hewa ya oksijeni na virutubisho na damu, kila mara huyu mtu atakuwa na upungufu mkubwa wa damu. Kwa hiyo ataonekana kama upungufu wa damu na dalili zake, atakuwa anachoka, hawezi kufanya kazi zake, hata kama ni mtoto hawezi kucheza vizuri, hakui vizuri, anaweza hata akaanguka, anaweza akapoteza maisha. Kwa hiyo mara nyingi wanakuwa wanaongezewa damu mara kwa mara.
Na wengi wanafahamu kwamba sickle cell ni tatizo la kuishiwa damu, lakini hapa umeweza kuongeza madhara mengine mengi ambayo anaweza kuyapata akiwa na tatizo hili la sickle cell. Lakini nimewahi kukutana na mama ambaye ana mtoto mwenye sickle cell, na bahati mbaya naita hivyo kwa sababu mume wake alimkimbia kwa sababu tu ya zile hekaheka za hospitali kila siku. Watu wanauelewa wa kutosha kuhusu hili tatizo na mnafanya nini kuwapa huo uelewa?
Kwa sasa imejulikana kabisa kwamba uelewa wa wengi bado upo chini, hasa kwetu Tanzania, na ndiyo maana kumekuwa na maadhimisho haya. Tumeyapokea, tunaendelea kuadhimisha kila mwaka. Lengo la maadhimisho ni kuiambia jamii kwamba huu ugonjwa upo na ni ugonjwa ambao hausababishwi na tabia yoyote ya mama peke yake au baba peke yake, bali ni tatizo linalotokana na wazazi wote wawili. Kwa hiyo baba anapomkimbia mama ni kumpa adhabu asiyostahili, maana tatizo hili limetokana na vinasaba vinavyotoka kwa mama na familia yake au ukoo wao pamoja na baba na ukoo wao. Kwa hiyo tunaielimisha jamii, lakini kama ambavyo moto wa mwaka huu unavyosema, tunataka kuvunja mduara, maana muda mrefu tumetembea katika duara la kutokufahamu. Tunavunjaje? Kwa kila mmoja wetu kupima, kufahamu hali yake ya vinasaba au hali yake ya selimundo au sikoseli ilivyo. Tukilitambua hilo litatusaidia sana kuweza kufanya maamuzi sahihi. Huyu mama alipewa adhabu ambayo hakustahili.
Ni namna gani huyu mtoto mwenye ugonjwa huu wa sickle cell anatakiwa kuishi, kulelewa? Kwa sababu unasikia mtoto mwenye sickle cell usimgombeze, hatakiwi kulia kabisa. Huyu mtoto anatakiwa kuishi kwa namna gani?
Asante. Kwa hakika mtoto mwenye sickle cell anatakiwa kulelewa kama watoto wengine, isipokuwa kuna ziada katika utunzaji wa mtoto wa aina hii. Ninapozungumzia ziada, ninamaanisha ya kwamba kwa sababu ya tatizo lake, kama tulivyoona, ana athari nyingi. Kwa hiyo anatakiwa uangalizi katika kuangalia ni michezo gani mtoto anafanya, maana mazoezi makubwa zaidi yanahitaji virutubisho vya kutosha kwenye kila kiungo, hewa ya oksijeni ya kutosha kwenye kila kiungo ili uweze kufanya mazoezi. Kwa hiyo anatakiwa apunguziwe mazoezi, yawe ni mazoezi ya kadiri, sio asifanye kabisa, afanye lakini yale ya kadiri. Lakini pia apewe vimiminika vya kutosha, kwa sababu ukosefu wa vimiminika au maji ya kutosha mwilini inasababisha damu kuwa nzito. Ikiwa nzito inaongeza lile tatizo ambalo tulisema hizi chembechembe nyekundu zimebadilisha umbile kama ambavyo tunaziona pale. Kwa hiyo ina maana damu inapokuwa nzito inafanya tatizo la hizi damu zenye huu ugonjwa wa selimundo ziweze kushindwa kupita kabisa na kumweka katika hatari. Lakini pia wakati watoto wote wanahitaji kupata chanjo na uangalizi, wanaenda kliniki tu wanapima na kurudi. Huyu ataenda kliniki, atapata chanjo zake vizuri, lakini pia anatakiwa ahudhurie kliniki maalum kwa ajili ya uangalizi wa tatizo lake la selimundo kila mwezi. Lakini pamoja na hivyo ataishi kama mtoto mwingine. Lakini watoto hawa pia wanapewa dawa tangu wanapokuwa wadogo, dawa aina ya penicillin mara nyingi wanapewa Pen-V ambavyo watakuwa wanazimeza. Na kwa nini tunawapa? Ili kuzuia maambukizi ya mara kwa mara ambayo yanaweka katika hatari zaidi ya kufa, kuongezewa damu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo atakuwa anapewa hizo dawa na vitu vingine, lakini katika malezi, maelekezo na ukuaji wake anatakiwa awe kama mtu wa kawaida. Kuna virutubisho vingine pia wanapewa.
Kwenye hii ya kulia.
Naendelea. Kwenye virutubisho vingine pia wanatakiwa wapewe folic acid. Lakini kama ambavyo tunajua mtoto lazima atalia, hata kama utamgombeza, wakati mwingine unaweza akakuomba kitu huna akalia, hiyo haina shida sana, lakini ni watoto ambao tangu ukuaji nyumbani, wanapokuwa shuleni na kila sehemu wanatakiwa kuwa na uangalizi wa ziada. Yeah.
Sawa sawa. Tatizo hili ni kubwa kiasi gani kwa hapa kwetu Tanzania, lakini hata kidunia kwa ujumla?
Tanzania kila mwaka tunazalisha watoto 11,000 wenye selimundu kwa mwaka ya.
Kwa mwaka?
Kwa hiyo tunaweza tukaona jinsi gani ambavyo tunawaleta tu wa kutosha. Na ni kwa nini? Kwa sababu watu wengi tumekuwa tukiishi na vinasaba, tukizunguka katika lile duara pasipo kulivunja. Na hivyo tumeendelea na hawa kila anayezaliwa, kwa sababu sasa hivi pia tunaishukuru serikali yetu, utaalamu umeongezeka jinsi ya kuwagundua mapema, kwa hiyo hawafi sana. Wakishagundulika Kuna usaidizi ambao wanapewa na hata wengine wanapandikizwa uboho na wanapona. Kwa hiyo ina maana pia wanaweza wakawa kwenye jamii wakaishi muda mrefu. Tunawaona wakipata watoto, tunawaona wakiishi maisha. Kwa hiyo ina maana kwamba kama hatutavunja hili duara na kupima kujua afya zetu, tutaendelea kuzalisha wengi zaidi. Ndio,
Na ndio maana unasisitiza kwamba ni muhimu kupima.
ni muhimu sana.
Sasa watu wanaweza kawa wanajiuliza, sasa sisi ndio tushapendana tukapima tukajikuta wote tuna hizo tabia, inakuwaje? Ndio tuishie hapa kweli?
Mahusiano ni uchaguzi. Na ni kweli kuna mambo ambayo yanaleta sintofahamu kwamba nitafanyaje. Lakini unajua ukifanya kitu ambacho wewe mwenyewe unakifahamu ni tofauti na kile ambacho hukifahamu. Hata kama tunapendana sana, tumepima na kukuta tuna hivyo vinasaba, tukifahamu ina maana tunajua kabisa kwamba tangu mtoto wetu anapozaliwa tumeshindwa kuachana, si ndio? Tumekubaliana. Tangu mtoto wetu anapozaliwa anahitaji uangalizi wa kawaida, maana hatutazalisha watoto wa kawaida kama wengine. Yes, kama nilivyosema, tunao uwezekano wa kupata mtoto mmoja aliye mzima na mtoto mmoja aliye na selimundu na watatu ambao wana tabia. Huyu mmoja itakuwa ni changamoto, maisha yote tutakuwa tunahangaika naye. Kwa hiyo sisi wenyewe tunaweza tukafanya uchaguzi. Je, tukubali kuzalisha watoto wa aina hii waingie katika jamii kwa sababu ya upendo wetu? Kwa hiyo upendo wetu umletee mtoto wetu adhabu siku zote, au tunaweza tukaishia hapa na kuchagua aina nyingine ili tukazalisha watoto wenye furaha. Ni uchaguzi ambao una majukumu ndani yake
Kwa kweli tena mazito.
mazito.
Leo maadhimisho yanafanyika pale katika kituo cha afya Makole.
Ndio.
Ni nini hasa kinafanyika pale?
Pale inafanyika elimu ya afya, iwe ile ya jumuiya, hata yule ambaye anadhani ya kwamba ana uhitaji zaidi wa kuonana na wataalamu ili aweze kufahamu ugonjwa, ana mambo yake binafsi ambayo anataka kushare na wataalamu, anaweza akawapata pale akasaidiwa hivyo. Lakini wako watu wengi ambao tumesema wanaishi na vinasaba vya ugonjwa huu na hatujui. Na Dodoma tupo wengi pia kuna hilo tatizo. Kwa hiyo tunaweza tukafika pale kwa ajili ya kupima. Lakini tunajua pia kuna watoto ambao wengine wamekwisha kugundulika na wengine hawajagundulika. Tunaweza tukapeleka pia watoto kwa ajili ya ugunduzi, sio watu wazima tu, hata watoto. Lakini pia kuna watoto ambao wana selimundu, leo ni siku yao pia, wakifika pale, hata watu wazima ambao wana selimundu wanapofika pale wanakutana na wenzao. Tumesema ugonjwa huu una athari katika kila mfumo wa mwili, nategemea ni sehemu gani ambayo hewa haijaenda. Kwa hiyo maisha wakati mwingine yanakuwa ni magumu, Kwa sababu maisha yanakuwa ni magumu, unahitaji mtu wa kukutia moyo. Kwa hiyo ukifika pale ukikutana na wenzio wakakupa uhalisia wa maisha wanayoyapitia magumu, wamewezaje kuyavuka mpaka kufika hapo, kukubaliana na hali yao, inatia moyo. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yatakuwepo pale, tunawakaribisha sana.
Na kupima pale kwa siku ya leo ni bure kabisa?
Kupima pale ni bure kabisa,
Ni siku ya leo tu.
siku ya leo tu. Baada ya hapo utachangia.
Hospitali kama kawaida.
Ndio.
Sawa sawa. Nataka uzungumze na mzazi ambaye anakutazama sasa hivi, ambaye wana mtoto mwenye sickle cell, kwa sababu kuna utelekezwaji kwenye jamii yetu mkubwa sana, hasa wakina baba kuwakimbia wake zao pale wanapopata mtoto wa namna hii, kwa sababu tu ya ile kuhudhuria kliniki kila wakati. Lakini ukikuta mtoto mwenye hizo changamoto, mara amevimba miguu, mara hiki, kwa hiyo yani anaona kabisa kwamba huyu mwanamke hanifai, ameniletea mtoto mwenye tatizo limetoka kwa mwanamke. Kuna hizo kwenye jamii zetu.
Asante. Ni kweli kabisa, tatizo lipo, tena ni kubwa. Wakati fulani nilipomaliza masomo yangu, nilifanya mafunzo yangu kwa vitendo katika hospitali ya rufaa ya mkoa, wengi tumezoea kuita General. Nikiwa pale tulikuwa na kina mama wengi tunaowahudumia, lakini sio wao wanaumwa, wodi ya watoto ni watoto wenye sickle cell. Na kwa miezi michache unaokaa kwenye ile wodi mpaka unapata marafiki. Kwa nini?
Kila wakati wapo, mkimtoa leo, kesho anarudi. Na ulichokiongea ni halisi, kwa sababu nimekutana na kina mama wanaohangaika na watoto, hawana waume zao, wengi wamekuwa ni wenyewe. Watoto wanapata shida, huduma zao ni nyingi wanazozihitaji, lakini akina baba wengi wanakwepa. Niwape rai wazazi kwa pamoja kwamba baba na mama, kama ambavyo unajua, ukijua kitu ni nguvu, elimu inakupa nguvu na uelewa. Hili tatizo halitokani na mama, halitokani na baba, bali linatokana na wazazi wote wawili. Na kwa sababu wazazi wote wawili ndio tumetengeneza hili, kwa zile familia ambazo zitalikubali tatizo, watashirikiana ili kuhakikisha ya kwamba pamoja na kwamba tumekutana na mtoto mwenye changamoto hii, sasa tumsaidie ili aweze kufikia utu uzima, aweze kuwa na maisha yake. Na wengi wanafika. Ukishafahamu ni namna gani utamlea, ni namna gani utamsaidia, anafika utu uzima. Sasa hivi hata ile kuongezewa damu mara kwa mara kutokana na kuongezeka kwa maarifa na elimu na matumizi ya dawa na vitu vingine, kwa hiyo inapungua. Kwa hiyo tunaweza tukalea watoto na mkaishi katika maisha yenu ya familia mkiwa vizuri. Lakini mzigo huu akiachiwa mzazi mmoja yoyote, awe baba au mama, kwake inakuwa ni changamoto zaidi, hawezi. Lakini kwa pamoja tunaweza tukishirikiana, na sio wazazi, hata jamii pia inao mchango. Kuna wazazi ambao inaweza ikawa baba na mama wote hawana uwezo. Tunaweza tukawasaidia wazazi hawa kwa kuchangia angalau mtoto huyu anayetuzunguka akaweza kupata bima ya afya, maana atakuwa anahitaji matibabu kila wakati. Kwa hiyo kama jamii tunachangia harusi sana, tena hela nyingi. Kama tunaweza tukawapata watoto hawa na tukawachangia ili hawa wazazi wakapunguza kidogo mzigo wao, tukawafanya maisha na wao wakayaona ya thamani kwa kulea watoto hawa, tutakuwa tumefanya kitu kizuri. Kwa hiyo wote tunao mchango, iwe ni wazazi, jamii, ndugu, hata serikali pia, katika kuhakikisha kwamba watoto hawa na familia zao wanaishi katika maisha mazuri, kufikia utu uzima na kuwa ni watu wenye uzalishaji. Wengi wanasoma na kupata kazi. Sasa hivi wengine hata wako makazini, wanapata watoto na kufanya shughuli zao, wanajitegemea.
Sawa sawa. Wakati unazungumza hapo nyuma kidogo uligusia hapo kwamba anaweza akapona huyu mgonjwa mwenye selimundu. Kuna hiyo utaalamu ambao umekuja wa kupandikiza kitu gani, sijui umekitaja hapa. Hebu tueleze hiyo inakuwaje?
Kuna utaalamu wa kupandikiza, Kiswahili wanasema uboho, ni mfupa. Kumbuka ya kwamba tunapozungumzia selimundo leo, tunazungumzia chembechembe nyekundu za damu. Na hizi chembechembe nyekundu za damu zinatengenezwa mwilini na kiwanda chake ni mfupa. Lakini kwa sababu ya vinasaba vilivyopo, huu mfupa unatengeneza chembechembe ambazo zina shida. Kwa hiyo ukuaji wa utaalamu wa huduma za afya umefika katika upandikizaji wa kile kiwanda. Ile bone marrow inapandikizwa, ambayo ni uboho, ule uteute wa ndani. Ukishapandikizwa unatengeneza sasa chembechembe ambazo ni nzima za kumfanya mtu awe na aina ya hii hemoglobin iliyo nzima yenye duara, ambayo inaweza ikajikunja kidogo kuingia katika mishipa ile midogo ikatoka kama kawaida, tofauti na ile ambayo inakuwa ni kama vile inakuwa ni ngumu na umbile ambalo ni nusu mwezi na sio kama sahani. Kwa hiyo ikishapandikizwa mtu anapona, lakini tu tatizo ni kwamba ni huduma yenye gharama, lakini pia ni huduma ambayo ina hatari, na upatikanaji wa mtu ambaye atakutolea huo uboho ambao unaendana na wewe, lazima awe ndugu wa karibu. Vipimo ni vingi, hatua ni nyingi, kwa hiyo pia zinachukua muda mrefu. Kwa hiyo wanaopata hiyo huduma ni wachache, lakini wakipata na ikakubali na isiwe na madhara, maana pia unaweza ukafa, lakini na isiwe na madhara unaweza ukapona.
Niliona hospitali ya Benjamin wamefanya kwa mgonjwa mmoja ambaye ni mtoto pia, na alisaidiwa na
Ndio. Ndio.
madaktari wa Benjamin walifanya kwa gharama zao.
Sawa, tunakushukuru sana daktari.
Asante.
Chochote cha muhimu ambacho utamani kuzungumza na mtazamaji sasa hivi kuhusu sickle cell?
Nitaka kuzungumza na wazazi ambao wanaishi na watoto hawa. Nitaka kuzungumza na walimu kwa sababu watoto hawa wanaenda shule, tuwasaidie. Hata watoto wenzao na jamii inayowazunguka tusiwabague. Wanaweza wakawa ni watoto ambao hawakui vizuri, wanaweza wakawa ni watoto ambao wanaumwa mara kwa mara, lakini nao pia ni binadamu. Wanahitaji kupata thamani ya maisha. Wanahitaji wazazi, baba na mama, kusaidiana katika kuwasaidia watoto hawa waweze kukua. Wanahitaji jamii nzima ili kuweza kuwa na maisha yaliyo salama. Lakini kwa vijana, hasa vijana, tunawaomba tuvunje mduara. Kwa kufanyaje? Kwa kupima. Tukishapima tukatambua afya zetu, tuwe na uchaguzi wa kufanya. Zamani wazazi wetu walikuwa makini sana, wanasema usioe ukoo fulani, kuna kifafa kule. Lakini leo tuna magonjwa mengi, iko pia selimundo. Tupime tuweze kutambua ili tusiingie katika hatua ya kuzalisha majuto na matatizo mengi, kuona mtoto kila wakati anaumwa, kitu ambacho tungeweza kukizuia wakati tulipokuwa tunayo nafasi. Asante.
Asante sana, nakushukuru sana kwa kuja. Ukitoka hapa ni Makole.
Asante. Nashukuru sana. Karibuni sana Makole, muweze kupima, muweze kupata ushauri, muweze kuongea nasi, tutiane moyo, tusaidiane. Tunaweza kwa pamoja kuwasaidia wagonjwa wa selimundo, lakini pia kuweza kuishi tukiwa na furaha pamoja.
Asante sana mtazamaji. Ni Daktari Anita Chale, anatoka ofisi ya mganga mkuu wa jiji la Dodoma, lakini anafanya kazi kituo cha afya cha Ng'ombe. Tumezungumza mengi kuhusiana na ugonjwa huu wa sickle cell, lakini pale katika hospitali ya Makole kituo cha afya kuna elimu inaendelea pale, lakini na huduma mbalimbali za upimaji, na kwa siku ya leo ni bure. Kwa hiyo fanya usogee pale mapema zaidi ili uweze kupata elimu zaidi kuhusiana na tatizo hili, kwa sababu pia umesikia takwimu zinaeleza hapa ni watoto wengi ambao wanazaliwa kila mwaka hapa Tanzania wakiwa na tatizo hili, lakini umemsikiliza vizuri daktari akizungumza namna ambavyo huyu mtoto anapata changamoto nyingi kutokana tu na ugonjwa ambao naweza kusema umesababishwa na wazazi wawili. Kama mngepima mapema.